Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na taarifa kutoka nchini Zambia zinaelezea kuwa kiungo mshambuliaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Clatous Chota Chama anakiri kuwa kwa sasa hana furaha ndani ya klabu hiyo ya RS Berkane kutokana na mazingira kuwa magumu kwa upande wake, na amefichua kuwa hakuondoka Simba Sports Club kwa ugomvi na yeyote yule. Hivyo kama klabu yake hiyo ya zamani itamtaka, hana tatizo lolote la kurejea tena kikosini hapo kukiwasha tena upya chini ya kocha mpya Pablo Franco. Mtandao wa Zamfuti unaelezea kuwa Chama ana mpango wa kuvunja mkataba wake, hivyo Simba wasubiri amalizane na uongozi wa RS Berkane na mambo yakiwa sawa, basi atarejea kuwatumikia tena wanamsimbazi hao ambao ni mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Habari hizi zinakuja upya baada ya wiki iliyopita Yanga kuhusishwa kumtaka star huyo kwa mkopo au jumla kwa kubadilishana na Tonombe Mukoko ambaye naye anadaiwa kuwa hana furaha ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans baada ya namba yake kutokuwa na uhakika wa kuipata, huku akikumbuka kubaniwa kwa dili lake la kutua RS Berkane chini ya Florent Ibenge. Endapo Chama atafanikiwa kurudi kunako mitaa ya Msimbazi, basi ule upishi wa magoli unaonekana kusuasua pale Msimbazi utaimarika rasmi na Simba kufunga mabao mengi kama kawaida. Kwani hadi sasa ligi ikiwa katika raundi ya 5, Simba Sports Club imefanikiwa kufunga mabao matatu tu, hali inayowasikitisha mashabiki na wapenzi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club waliozoea kuona soka safi na kufunga mabao mengi. Basi usubiri muda ndio tutakaoongea kama swala hilo litaweza kufanikiwa kama jinsi inavyoripotiwa na mitandao huko nchini Zambia. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.